Ndugu rafiki unayenitazama na kunisikiliza, kwa majina naitwa Peter Michael Mabula. Leo nakuletea watu sita waliomwendea Yesu na maisha yao yakabadilika. Watu sita waliomwendea YESU KRISTO na maisha yao yakabadilika. Namba 1, Bartimayo yule kipofu. Bartimayo kipofu alimwendea Yesu na maisha yake yakabadilika, akaponywa. Hiyo iko katika Marko sura ya 10 mstari wa 47. Marko 10:47, Biblia inasema, naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti anapita, alianza kupaza sauti yake akisema, E Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Katika Marko 10 mstari wa 52, Biblia inasema, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona akamfata. Huyu ni Bartimayo aliyekuwa kipofu. Bartimayo alimwendea Yesu na maisha yake yakabadilika. Alipokuwa anamwendea Yesu alikuwa ni kipofu, lakini alipokuwa anatoka kwa Yesu muda ule ule alikuwa anaona. Kumbuka huyu alikuwa ni kipofu ambaye macho yake hayaoni kabisa. Na hata kumsikia Yesu alimsikia Yesu kutoka kwa watu tu wakisema Yesu wa Nazareti anapita, naye akaamua kupaza sauti yake na akapona. Hata wewe unaweza ukamwendea Yesu leo na maisha yako yakabadilika. Namba 2, mfungwa pale msalabani. Hii iko Luka 23 mstari wa 42. Mfungwa pale msalabani naye aliamua kumweleza Yesu jambo. Alimwendea Yesu kwa njia ya kumweleza na maisha yake yakabadilika. Hiyo Luka 23:42, Biblia inasema, E Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Katika hiyo Luka 23 mstari wa 43, Biblia inasema, Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Yule mtu alifanikiwa kwenda uzima wa milele kwa njia tu ya kumwambia Yesu amkumbuke. Pale msalabani aliamua kumwambia Yesu. Alijiweka wazi yule mfungwa, ukisoma kabla hapo, kwamba kweli sisi tu nimekosea, mimi nimeiba, lakini Yesu naomba unisaidie. Akamwambia kwamba Bwana naomba unikumbuke ukiingia kwenye ufalme wako. Yesu akamsamehe pale pale. Akamwambia kwamba atakuwa peponi. Peponi maana yake paradiso anakokaa watakatifu. Yesu alimsamehe na kumpa kibali cha kuingia uzima wa milele. Lakini yule mwingine hatufahamu kwa sababu hakumwendea Yesu kwa njia ya toba, hakumwendea Yesu kwa njia ya kuhitaji msaada. Namba 3 ni vipofu wawili. Hawa ni vipofu ambao wamezungumzwa katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 27 hadi wa 30. Walikuwa ni vipofu wawili. Mathayo 9:27, Biblia inasema, alipokuwa akipita huko, vipofu wawili wakamfata wakipaza sauti wakisema, Mwana wa Daudi, YESU KRISTO uturehemu. Katika hiyo Mathayo 9:29, Biblia inasema, ndipo Yesu alipowagusa macho yao akawaambia, kwa kadri ya imani yenu mpate kupona. Mstari wa 30, Biblia inasema macho yao yakafumbuka. Wale watu walikuwa ni vipofu wawili. Vipofu walikuwa wamesikia habari za Yesu kwa kusikia tu, sio kwa kuona. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa akipita lile eneo, wakaamua kumwendea Yesu. Walipomwendea Yesu wakamwambia kwamba Bwana, tunahitaji msaada. Yesu akawagusa tu macho yao, wale vipofu wakaona. Hawa ni watu waliomwendea Yesu na maisha yao yakabadilika. Hata wewe unaweza ukamwendea leo Yesu na hitaji lako na maisha yako yakabadilika. Mtu mwenye ukoma. Kulikuwa na mtu mwenye ukoma. Huyu naye alimwendea Yesu na Yesu akamponya. Mathayo 8 mstari wa 2 hadi wa 3, neno la Mungu linasema, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia, nataka, takasika. Mara wakati ule ule ukoma wake ukamwacha akapona. Mtu huyu alikuwa na ukoma. Watu walikuwa wakimcheka wakimshangaa, lakini alichukua tendo la imani kumfata Yesu. Alipomweleza Yesu kwamba Bwana, tatizo langu mimi ni ukoma, Yesu akamwambia hilo tu, na mimi sitaki ukoma ukae kwako. Akauondoa saa ile ile ukoma ukamwachia mtu yule. Hata wewe leo unaweza ukamwendea Yesu na ndoa yako, unaweza ukaendea Yesu na watoto wako, unaweza ukamwendea Yesu na ujana wako, unaweza ukamwendea Yesu kwa habari ya uchumba, kwa habari ya ndoa, unaweza ukamwendea Yesu kwa habari ya kazi, kwa hitaji lako lolote lile, unaweza ukamwendea Yesu na maisha yako yakawa tofauti. Maana nimekuambia leo habari za watu waliomwendea Yesu na maisha yao yakabadilika. Hata wewe, hili ni neno la Mungu, ni nafasi yako kumwendea. Ukimwendea maisha yako yatabadilika. Namba 5, Vipofu na viwete walimwendea Yesu hekaluni akawaponya. Hiyo iko Mathayo 21 mstari wa 14. Mathayo 21:14 Biblia inasema na vipofu na viwete walimwendea mle hekaluni akawaponya wote. Kwa hiyo wote waliomwendea Yesu aliwaponya. Nimekuambia hawa watano, makundi matano haya si matano tu. Yuko mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka 12, alimwendea Yesu na Yesu akamponya. Wako watu wengi waliomwendea Yesu, na ukisoma maandiko hakuna waliomwendea Yesu halafu wasipone. Hata wewe na mimi na wote wanaonitazama, wote wanaosikiliza, ni wajibu wetu kumwendea Yesu, kumwendea Yesu. Hawa walimfuata hekaluni, Yesu akawaponya. Hata leo Yesu yuko kila mahali ambako kuna madhabahu za kwake, madhabahu za Mungu aliye hai, makanisani kule ambao wanaabudu Mungu katika roho na kweli, kwa watumishi wa kweli wa Mungu, huko Yesu yuko. Ukimwendea unapona. Kwenye semina za neno la Mungu, kwenye mikutano ya Injili, huko Yesu yuko, ukimwendea unapona. Hebu chukua tendo hili la imani. Kama unafahamu kabisa kuna kanisa karibu na huko kwenu, inawezekana wewe ukitazama tu pale kanisani unawashangaa kama wanamhubiri Yesu, kama wanahubiri wokovu, kama wameokoka, kama wanakemea dhambi. Nenda, Yesu yuko kule na unaenda kupona. Natamani watu 100 au zaidi wanipe ushuhuda ya kwamba wamechukua tendo la imani kumfuata Yesu aliko, na Yesu amebadilisha maisha yao. Maana hawa ambao tumesoma habari zao walimfuata Yesu na Yesu akabadilisha maisha yao. Aliyekuwa kipofu akapona, aliyekuwa kiwete akapona, aliyekuwa anatokwa damu akapona, aliyekuwa mgonjwa akapona, aliyekuwa hawezi akapona. Huyu Yesu hadi alifufua wafu, hadi wafu walifufuka. Kwa hiyo ana mamlaka yote na yaweza yote. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Kwa majina ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Amen, amen.